Mungu hutumia ndoto kuwasiliana na watu. Kwa hiyo wakati mwingine anapotaka kuwasiliana na wewe, anatumia ndoto. Na watu wengi sana wanapuuza ndoto, na ni moja mafundisho ambayo yanapita kwa watu ili watu waanze kuzipuuza ndoto. Na kuna watu wengine ilibidi wao wameshapata kazi zamani sana, ila kwa sababu ya kutokujua wamejikuta hawajapata kazi mpaka siku hii ya leo. Kumbe Mungu alishawapatia kazi na alishawapatia taarifa kwamba waende mahali wakapokee kazi zao, lakini kwa sababu ya kutokujua au kutambua wamejikuta hawana kazi. Kuna watu wengine ilibidi wawe tayari wameshakuwa wafanyabiashara wakubwa, na Mungu aliwasiliana nao kupitia ndoto na akawapa maelekezo ambayo inabidi wayafanye ama wayatende, na kwa kupitia kuyafanya hayo maagizo ambayo wamepokea kwenye ndoto, basi wanaweza kuelekea kuwa wafanyabiashara wakubwa. Lakini kwa sababu ya kutokutambua na kujua kuhusu ndoto wamejikuta wanapuuzia. Na ile hali ya kupuuzia imesababisha pate madhara, watu wengine wasipige hatua katika maisha yao.